Mambo matatu ambayo Yusufu alikuwa mwaminifu. Utakatifu wake ulijaribiwa. Utakatifu wake ulijaribiwa. Na wewe simama imara. Yaliyompata Yusufu yanaweza kukupata hata wewe kijana wa kike au wa kiume. Utakatifu wa Yusufu ulijaribiwa. Kwa hiyo jihadhari na wewe utakatifu wako usijaribiwe. Ukijaribiwa ushinde. Hapo ulipo umewekwa na Mungu ili uzae matunda. Hapo ulipo unapofanya kazi, unapozungusha maisha, umewekwa na Mungu ili uzae matunda. Jambo la pili kwa Yusufu ambalo hata wewe kijana linakuhusu, hata wewe na mbinguni linakuhusu. Kwa sasa Yusufu ni marehemu mzee, lakini sasa tunaenda hata kwa watu wote. Jaribu la nafasi ya kulipiza kisasi ni jaribu ambalo mara nyingi huwapata walioonewa. Alikuwa na nafasi nzuri ya kulipiza kisasi. Ukiwa kama kijana, ukiwa kama umeokoka, wewe umeenda mbinguni, hupaswi kulipiza kisasi, bali inabidi uwasamehe. Nisomee Warumi sura ya 12 mstari wa 16.
2 mstari wa 16 mpaka 21. Biblia inasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi,
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Na mambo manyonge.
Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Msilipe kisasi.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Jamani, chunguzeni ambayo yanawafaa watu wa Mbeni, watu wa Dar es Salaam, wa Mbeya, watu wa Iringa, Makambako, Njombe, watu wa Msumbiji, watu wa nchi gani, wa nchi gani, wa Marekani, yaliyo mema. Hakuna sifa ya mtu kutenda maovu.
Mkae katika amani na watu wote.
Kaeni na amani na kila binadamu.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Yusufu aliyekwepa hayo na aliyejua hayo, na Roho wa Mungu alimwelekeza hayo, na ndiyo maana hakulipiza kisasi, alikubali kuwalisha watu wote. Hakuna jaribu usioweza kuliepuka. Labda ulichomea kwenye jaribu tu. Majaribu mengine wewe mwenyewe unayaleta mwenyewe. Sasa hapo tunazungumza baadaye. Nimaliza.
mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe.
Mlishe. Mlishe.
Maana ufanyalo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali
Bali